Tena na masomo mengine ambayo tunaanza kesho. Mzee Mkama, karibu. Anaweza kapelekewa mzee microphone pale.
Asante sana Pastor kwa kutushukuru na kukumbuka kwamba tunahitaji kuuliza maswali. Katika somo la jana zile hatua 7 ya 5 ndio kuna swali. Na ilisoma katika maandiko ya kwamba moyo uliochangamka ni dawa, bali roho iliyopondeka ni ukausha mifupa.
Dawa. Inakausha mifupa.
Sasa hapa swali langu ni hili. Mbona hata watu wanaomba kabisa, Mungu tumekuja na mioyo imepondeka kabisa mbele zako. Ndio maana watu tunakauka, hata hatuna nguvu za kuelewa au vipi? Hilo ndio swali langu.
Jamani, nimemuelewa mzee Mkama eh?
Nimemaliza.
Kwamba watu wanaomba kabisa, tumekuja mioyo yetu imepondeka. Mzee, si ndio wanamuomba Mungu awasaidie sasa ili ichangamke. Lakini iko hivi mzee Mkama, kupondeka kwa moyo ambako tunaongelea kwenye maombi ni moyo wa kujishusha, ni kupondwa, sio kwa kunyong'onyea, ni kupondwa kwa kuondoa ile hali yetu ya kiburi cha kibinadamu. Ndiyo maana halisi. Lakini kwenye lile fungu kupondeka ambako kunatajwa ni msongo, ni maumivu, ni mtu aliyenyong'onyea. Kwa hiyo tungeweka hivi, moyo ulionyong'onyea hukausha mifupa. Ndiyo maana yake. Asante. Aha, mwingine peleke microphone huyu bwana hapa. Sasa hebu mpelekee yule dada kule, maana huyu alo, mpelekee yule kule. Huyu si aliuliza, kwa hiyo nampa nafasi ya mwisho mwisho, maana nitakuja kwako baada ya yule. Nataka nione wale ambao hawajauliza kabisa. Alafu itakuja na wewe bwana una swali. Haya.
Asante mchungaji kwa kunipatia nafasi. Mimi swali langu ni dogo tu, sinaweza likawa kubwa, kwamba katika huduma za Yesu hapa duniani alikuwa na wanafunzi wake. Sasa mimi swali langu ni kwamba ule mshipi walikuwa wanajifunga kiunoni wale makuhani Yesu, ulikuwa unamaanisha nini? Au walikuwa wanafunga tu kwamba katika zile huduma wanautumia kama mkanda, au ulikuwa na maana nyingine tofauti? Naomba nisaidiwe.
Kwenye zile picha unazoziona, zile ni picha tu dada yangu.
Nazionaga kwenye picha tu. Kwa hiyo ule sio mshipi, hauna maana yoyote.
Ila Yesu alikuwa anavaa kanzu.
Ndiyo.
Huwa mishipi walikuwa wanaifunga wakiwa kwenye safari. Ni kama mikanda ya kwetu.
Ndiyo.
Kwa hiyo wachoraji wakachukulia tu kama zama zile, ni picha tu zile, lakini hatujui kwamba Yesu alikuwa na mkanda kweli au kanzu yake ilikuwa tu ni kanzu ya kawaida, hatujui.
Asante.
Haya. Ndipo tuje hapa, tutakuja upande huu. Tukishamaliza hapa tunakuja upande huu, hapa na hapa. Haya, mpe huyo ndugu yangu hapo sasa.
Kwenye Wakorinto wa kwanza 12:9, kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12:9 anasema, maana mtu mmoja kwa Roho apewa mwingine neno la.
Haya, endelea.
Aya, Wakorinto wa kwanza 12:9 anasema, maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule. Sasa kwenye zile hatua tano za mahusiano na Mungu, tulizungumza kuhusu imani, na hapa anataja Roho, anatoa pia imani. Sasa nikataka kujua imani kuna saa inakuwa kama karama au kuna saa inakuwa kwa wote, na unawezaje kuiona kama karama kwa mtu?
Jamani, mmemuelewa? Mmemuelewa? Haya. Umesoma Warumi ngapi?
Wakorinto wa kwanza 12.
Wakorinto wa kwanza 12. Haya, fungua Warumi 12 fungu la 3.
Jibu lako unalipata hapo. Swali lake ni kwamba imetajwa imani pale kama sehemu ya karama ya Roho. Mmoja akapewa hekima, mwingine akapewa hiki, mwingine imani. Sasa imani tumeona kwamba ni katika zile hatua muhimu katika mahusiano. Je, ni karama? Hilo ndilo swali. Warumi 12:3.
Kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia, kila mtu aliyoko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani.
Ndio. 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 Ehe. Jibu umepata. Kila mtu amepewa kiasi cha kila mtu.
Imani.
Kila mtu hapa akiomba anaweza akapona magonjwa. Kila mtu hapa anaweza akamwombea mtu mwingine apone. Karama inakuja kwenye vitu vigumu tu. Kwa hiyo kuna magonjwa yanataka mtu mwenye karama ya uponyaji. Kuna matukio yanataka mtu mwenye karama ya imani. Lakini wote hapa tumepewa imani. Wote hapa tunaweza kuombea wagonjwa wote. Lakini kuna saa inafika inatafutwa karama. Wote hapa tunaweza kunyanyua kilo 2, kilo 10 za unga. Lakini ikifika kilo 100 tunataka bouncer. Hiyo si imeisha? La pili.
La pili, kwenye hiyo hiyo imani, mbona kuna saa kama Mungu anawatengeneza
Mmemsikia mtambo umekimbia kidogo, lakini naamini rudia tena labda wanarekebisha.
Ukiangalia jinsi Mungu alivyompitisha maisha ya Daudi, yanamtengeneza kuwa jasiri wa imani. Haya, ukimwangalia Sulemani, amefika tu mamlaka, utawala uko vizuri. Sasa mbona kama Mungu kuna sana kutrain kwenye magumu ili uwe jasiri wa imani, au mbona njia hizo kama zinatofautiana sana?
Mmemuelewa eh? Naongea na watu wana binadamu. Jamani, mmemuelewa eh? Kwamba akimwona kama anatrainiwa kuwa shujaa hivi. Iko hivi kwa kifupi sana. Kila mtu ana majukumu yake aliyopewa na Mungu kwenye maisha. Na Mungu atakuingiza mafunzo kulingana na majukumu uliyopewa. Majaribu yangu sio ya kwako. Kila mmoja ana ya kwake kabisa. Mimi nikakaa na wewe nikakusimulia huko nilikopitia. Kuna vitu nilipitia huko nyuma na kuja kuona faida zake sasa. Ila wakati huo ningeanza kuuliza hivi Mungu mbona, mbona, mbona? Yaani mimi aliyekuja kunisaidia sana wakati nakumbuka niko chuoni nilikuwa na changamoto za ada. Nilikuwa sipati ada kiurahisi sana, lakini zikija zinakuja za maana. Mpaka nilinunua TV ya Hitachi. Lakini nilikuja kugundua Mungu alikuwa ananitrain. Kuna wakati nilikuwa napitia magumu. Ukiniambia mimi habari ya stress, niliwahi kupitia stress niko chuoni mwaka wa kwanza mpaka acid ikachoma huu mrija wa chakula. Ilikuwa inapanda hapo inachoma. Daktari akaniambia huna kingine ni stress. Ila nikutana na mtu mmoja tu alinifungua kama nati zimetolewa hivi. Huyo mama huwa namsema sana, mzee wangu Lusingu, sijui kama yuko hapa leo. Maana mzee Lusingu ndo ananiambiaga yule alikuwa ni malaika sio mtu. Maana tunamtafuta mpaka leo huyo mama hajapatikana. Mpaka address alikuwa ananitumia hela kupitia Western Union. Marafiki zangu wale wachungaji wa Australia walikuja Manzese nikawapa, akasema tukirudi tunamtafuta. Wameenda kusearch hapatikani. Ila huyo ndiye aliyenisaidia, maana baada ya kupitia magumu kabisa akaniambia, sikiliza, nakwambia neno moja tu, mimi nitakusaidia mpaka umalize shule, ila ujue hii, Mungu anakuandaa kwenda kumtumikia kwenye magumu.
Amen.
Kwa hiyo anakupa mazoezi mapema.
Amen.
Ukikataa mazoezi ya Mungu umekataa jukumu. Funga mdomo. Nikafunga mdomo. Kwa hiyo kila mmoja inategemea jukumu ulilopewa.
Mbele yako.
Umepewa jukumu gani, atakupitisha kwenye barabara hiyo. Asante sana. La mwisho. Haya, liwe la mwisho kweli kweli.
Jana tuliangalia zile hatua 7 za kuwa na Hatua saba za kanuni saba za mahusiano ya ndoa. Sasa ile kanuni ya tatu ile ya stadi za mawasiliano, kuna ile ukasema kwamba ni vibaya pia kumlinganisha mwenza wako na mwingine. Sasa kuna ile tunaita role model. Kama kijana labda nakuwa na role model wangu ni fulani. Kwa familia au huwa sio nzuri sana.
Kuwa na role model wa jinsia yako. Lakini usije ukawa na role model wa kumwambia mkeo kwa nini usiwe kama mama fulani. Utamueleza mama fulani ulimuonaje kwa ndio role model. Ila kama una role model ambaye ni mwanamume, unaruhusiwa kuwa na role model wako mwanamume. Sawa sawa kabisa. Asante sana. Naomba ije kwa dada yangu hapa, alafu Doto atakuwa wa mwisho. Alafu ungechukua vitu vyako kabisa uje hapa, maana kuna saa huenda utahitaji unisomee mafungu. Huyu naye tunamtabiria tabiria uchungaji, sijui anachelewa wapi.
Amina. Amen. Mchungaji, mimi nashukuru kwa mafundisho. Nina swali ambalo linanisumbua au naomba unitofautishie. Ni kweli kabisa sibarikiwi sana sana na mtu ambaye labda anafanya vitu alafu vikachukuliwa labda na kwenye kamera kwamba ametoka kusaidia au mmefanya jambo fulani kubwa kwamba watu wote waone. Sasa napata shida kwenye kipindi cha shule ya Sabato. Huwa kuna swali wanauliza kwamba ni wangapi waliosaidia. Alafu tunasema na labda mimi moyoni mwangu anyway silipendi sana ile swali, lakini sasa tunasisitiziwa kwamba taarifa ni muhimu. Hivi hiyo inakuwa na tofauti gani na hii ambayo tumeenda kutoa msaada labda magereza, tumeenda kutoa msaada sijui hospitali, vina tofauti gani hivyo vitu?
Mmemuelewa? Na uzuri unamuuliza mkurugenzi wa shule ya Sabato. Kwa hiyo moja ya lengo la idara ya shule ya Sabato ni huduma kwa jamii. Na ukishakuwa na lengo lolote, iwe ni katika biashara, katika maendeleo, lazima uwe na tathmini. Tumeelewana eh? Na tathmini huwezi kuijua kama hujaangalia utendaji. Kwa ili tujue kwamba kweli shule ya Sabato imefanya kazi ya kusaidia watu, lazima tufanye tathmini. Ndio tunauliza waliosaidia. Tofauti yake inakuja hapa. Mungu anachokikataza ni ile kumdhalilisha mtu, yaani mtu kufanya matangazo. Lakini ile tunauliza wangapi waliosaidia, hatuulizi ulimsaidia nani, ila tunauliza tu wangapi waliosaidia, nguo zilizotolewa. Lakini hatukuulizi ulimpa nguo nani. Ni ili kuangalia tathmini, je, lengo letu la kusaidia jamii linafanikiwa? Ni kama vile zaka na sadaka. Kuna tunaita jicho la kanisa lile. Baraza la kanisa ndio wanabanwa sana, lakini ilitakiwa waumini wote wapitishwe pale tuangalie wote wanaendaje. Hatuna maana kwamba tunahitaji tujue fulani katoa shilingi ngapi. Lengo ni kwamba je, watu wetu ni watoaji? Basi. Kwa hiyo na hiyo nayo iko katika staili hiyo. Asante sana. Doto.
Asante Pastor. Msingi wa swali, kuna kitu ulikizungumza Jumatatu au Jumanne. Waebrania 11:39 na 40 inasema, na watu wao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi.
Kabisa. Sisi. Umelikariri vizuri sana hisi.
Ukasema mchungaji, wale watu waliofufuka kina Musa, kina Enoko na wengine hawako mbinguni. Sema sijui naweza kuchanganya kidogo, lakini kuna mahali Roho Nabii nasema Yesu alipokuwa akienda mbinguni, Musa alisimama langoni akimsubiria amkaribishe. Hapo ndo nikapata ukanganyiko.
Oh.
Ufafanuzi kidogo Pastor.
Asante sana. Haya. Jambo la kwanza kabisa. Mbinguni ni wapi?
Nilihitaji ujamaa aweze kunisomea mafungu. Hebu fungua kitabu cha Yohana 3. Yohana 3 fungu la 31.
Yohana 3:1 anasema, yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya dunia, naye anena mambo ya duniani. Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote.
Nenda fungu la 13, samahani ndugu yangu. 13. Hiyo ni Yohana 3 fungu la 13.
3:13.
Isikilize vizuri doto hiyo, ehe.
Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu.
Jamani, tupingane na Biblia? Na waulizeni, tupingane na Biblia? Yesu mwenyewe anasema hakuna aliyefanya nini?
Aliyepaa.
Alafu sisi tunasema kuna mtu alipaa. Sasa najua hao wote unaowasema wewe. Nilitoa mfano nikasema hivi, mtu aliyetoka Kenya akaja akafika Arusha, alafu akaulizwa ulienda Tanzania, atasemaje? Lakini alifika Dar es Salaam. Ndio maana nikasema lazima tujue mbingu. Tunaposema mbingu tunamaanisha nini? Nakupa fungu lingine tena ili tuone hawa akina Elia. Alafu uzuri wewe bwana umenukuu mpaka Waebrania ambao ndio yenyewe hiyo unayosema hii. Wale hawajakamilishwa pasipo sisi. Fungua kitabu cha ngoja. Nadhani itakuwa ni kitabu cha Warumi, Wakorinto wa pili 12:2. Wakorinto wa pili 12:2.
12:2 anasema, namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14.
Ndio.
Kwamba alikuwa katika mwili sijui. Kwamba alikuwa nje ya mwili sijui. Mungu ajua.
Endelea.
Mtu huyo alinyakuliwa juu.
Alinyakuliwa juu
mpaka mbingu ya tatu.
Mpaka mbingu ya tatu,
Nami namjua mtu huyo.
Namjua.
Kwamba alikuwa katika mwili sijui.
Ndio.
Kwamba alikuwa nje ya mwili sijui.
Mimi sijui.
Mungu ajua.
Hataki mgogoro, mmuulize sana. Paulo ni mjanja sana. Ila anasema huyo mtu alienda mpaka mbingu ya ngapi?
Ya tatu.
Kwa hiyo kumbe kuna ya kwanza, kuna ya pili, kuna ya tatu. Hiyo tumefunuliwa hapo. Lakini Waebrania wanaenda zaidi ya hapo, kuna ya saba ambao wanaamini ya saba ndiko Mungu alipo. Kwa hiyo tunapoambiwa kwamba alienda mbinguni Elia, ipi kati ya hizo? Kwa sababu mbingu ya kwanza kwa Waebrania ni hii tunayoiona hapa. Kwa hiyo hapo tu ukivuka nasema ameenda mbinguni. Sasa ukishatoka hapo, ukishavuka sayari yetu, ukaenda huko, umeenda mbingu ya pili, hatuijui. Ukitoka hapo tena unaenda mbingu ya tatu, hatuijui. Lakini ukiangalia Paulo anasema huko alisikia maneno kwenye mbingu ya tatu hii ambayo binadamu haruhusiwi kufanya nini? Sasa kuna nini huko mbingu ya tatu? Hakuna anayejua. Imebaki kuwa siri ya Mungu. Roho ya unabii haijakosea kabisa. Alikutana naye mbingu ipi? Maana nakwambia tulikutana naye Tanzania, sawa, wapi? Mpaka utuambie Arusha, utuambie Dar es Salaam, ndio tunajua. Kwa kuna mbingu nyingi. Hata hivyo umesema tu niongezee kitu kidogo. Wanasayansi wanavyoangalia huko juu, mara wanatuambia kuna sayari tisa. Sasa unajua zinabadilika kila kukicha, eh? Wameshaongeza nyingi sana, eh? Kuna vitu wanakumbana navyo, hata unavyosikia wakisema, wakitoa taarifa watu wa anga, Wanatoa taarifa vile ambavyo vimeruhusiwa kwa ulaji wa watu. Kuna vingi vinabaki kwa siri ya kwao wenyewe, wanakuja kuvitoa baada ya miaka kadhaa huko mbele. Ni sawa na sheria za intelijensia za kimataifa. Mnaruhusiwa kuspy taifa moja, mnawachunguza, mnachukua data zao na kila kitu, lakini baada ya miaka fulani kisheria ya intelijensia kuna saa unaruhusiwa kutoa na kuwaambia wale tuliwachunguza nyie mpaka Ikulu tukagundua makaratasi mnaweka mahali fulani, ila baada ya miaka kadhaa. Na anga ni hivyo hivyo, kila wakati wanaanza kutoa kitu kimoja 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 kimoja. Na kati ya vitu ambavyo wanasema ni hivi, kuna wakati walisikia sauti angani ambazo hawakujua ni sauti gani. Shirika la NASA. Kwa ni mbingu ipi? Mimi sijui. Nimesoma nyingine tena, ile White alikutana na Enoko. Akamuuliza Enoko, unakaa wapi? Akamwambia mji ule. Naye hajui ni mji gani. Kwa hiyo kuna mbingu nyingi, ila ile ambayo tumeandaliwa uliosoma Waebrania 11 hii, hakuna aliyewahi kukanyaga mpaka na sisi tufike. Wa mwisho ndugu yangu pale, tuingie kwenye somo la leo. Naomba apelekwe microphone yule.
Kwa hiyo mchungaji, tunaweza tukakubaliana kwamba Ezra anazungumzia mbingu za mbingu za mbingu,
Sawa sawa.
na Paulo anasema Yesu alienda mbingu ya tatu.
Huyo mtu ambaye hatumjui ni nani hapa?
Ndiyo. Paulo anazungumzia Yesu.
Hapana. Paulo anazungumzia mtu anayemjua.
Huyo.
Huyo mtu naye hakutaka kumsema ni nani.
Hakutaka kumsema, lakini ukisoma habari ya Paulo na Yesu kupaa kwenda mbinguni, hoja yangu ni hivi, tunaweza tukakubaliana katika mtazamo wa kibinadamu na mtazamo wa geophysics na ukisoma na Biblia kwamba tunazungumzia mbingu tatu.
Ndio. Sawa.
Mbingu ya kwanza ni hii ambayo ni atmosphere, na mbingu ya pili ndiko zinakokaa hizo sayari hizo. Na Enoka alipotoka kwenye hii sayari yetu hii, atakuwa amekwenda kwenye hiyo mbingu ya pili yenye masayari huko huenda.
Huenda. Hatujui.
Lakini Ezra anasema yani Mungu anayekaa mbingu za mbingu za mbingu. Kwa hiyo tunaweza tukakubaliana hapa kwamba mbingu ya tatu ndiko anakokaa Mungu.
Huenda.
Kwa sababu hatuna maelezo zaidi ya hapo.
Hatuna.
Kwa hiyo mtu kusema kwamba Mungu anakaa mbingu ya tatu kwa sababu hiyo ndio imeandikwa kwenye Biblia, na Ezra anamuomba Mungu, anasema Mungu anayekaa mbingu za mbingu za mbingu. Kwa hiyo tukikubaliana hivyo kwamba huenda Enoko alipopaa kwenda mbinguni, na sisi kwetu hiyo mbingu tunazungumzia mbingu ya pili, sio hii atmosphere.
Yeah. Inawezekana. Inawezekana. Unajua hapa tunaongea kwa jinsi ya kibinadamu, ila Biblia imetuambia huko kwenyewe huko hakuna leo kukanyaga. Kwa hiyo tunaishia hapa, hakuna. Huenda yuko ya pili, hatujui, au labda yuko sayari ya Mars hapo. Kwa hiyo anawasanifu tu jamaa akileta vyombo vyao na yeye anawaona, hatujui. Ila kule kwenyewe kule hakuna aliwahi kukanyaga. Asante sana. Somo la jioni ya leo katika vitu ambavyo ni vya kiuakili muhimu sana ni afya ya ubongo. Tuligusagusa, lakini leo tunapohitimisha tutaingia kwenye yale maombi kama tulivyokubaliana. Natamani tumalizie kwa somo muhimu katika juma la uwakili, tambua haya kutunza ubongo wako. Tambua haya kutunza ubongo wako. Kwa hiyo kama unaandika wewe andika, lakini nisikilize kwa dakika hizi chache.
Chezea vitu vingine vyote kwenye mwili wako kama unataka. Chezea sikio, chezea mguu, chezea kidole, ukipenda chezea jicho, lakini usichezee ubongo kabisa. Hapa kuna kila kitu tunachokihitaji, na ubongo ukiuharibu kidogo unaweza ukachanganya mafaili. Kati ya vitu ambavyo vilinivutia sana kuchanganya theology na psychology, maana degree ya pili mtu akaniambia mbona hutaki kuendelea kusoma theology? Nikamwambia hapana, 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 bachelor imenitosha kabisa. Degree ya pili nataka nisome psychology. Ni kwa sababu moja, niliwahi kuombea mgonjwa mwenye pepo muda mrefu sana na hakupona kabisa. Nikasema hivi Mungu hasikii? Hiki ni kitu gani hiki? Sasa kwa kubahatisha nikawa nasoma kitabu kimoja, nikakuta dalili za ugonjwa wa akili ambao unafanana kabisa na huyu unayemhudumia. Nikamwambia peleka wakapewe dawa. Nilionekana pasta mpagani fulani hivi ambaye ameshindwa kuomba, kwa hiyo anasingizia madaktari. Akapelekwa Muhimbili. Wale ambao wanafahamu, mliofundishwa masuala psychiatric kule Muhimbili, mnamfahamu Profesa Kilonzo. Basi akakutana naye hapo, akampa dawa, akawa vizuri, akarudi mgonjwa amepona. Nikamuuliza vipi? Akasema sioni wachawi tena. Ah, umepewa dawa, wachawi hawaonekani tena. Nikaja kugundua kuna saa tunapambana na magonjwa ya akili tunaita mapepo. Kama umenielewa nipungie mkono. Nyingine wakati wa Mark Finley Mwanza. Hii nimeisema sana wakati kuna dokta tukiwa hapa Karatu, yule daktari ndiye aliyemtibu huyu mtu ninayemsema. Nikaitwa pale wakati mzee wa Mark Finley yuko pale, nikaitwa nikamwambia kuna mtu hapo wa kuombea. Tukaenda, amefungwa kamba. Wainjilisti wamekemea pepo, jasho linawatoka. Sasa nikaona ile timu ya wainjilisti pale, nikasema hivi vyuma vyote Mungu hajasikia maombi hapa. Basi na mimi nikaomba, nikaomba, nikaomba. Uzuri wakati huo nilikuwa tayari nimeshamaliza taaluma. Pale nikasema ngoja nimfanyie assessment. Nikafanya assessment. Kaambia mgonjwa wa akili huyu. Mzazi wake hakunielewa na yeye pia. Mwisho nikamwambia jamani, mpelekeni kwa gharama ya ushauri wangu. Wakamchukua shingo upande wakampeleka hospitali yetu hii ya Kisabato pale Mwanza, Pasiansi. Dokta mmoja akamhudumia kidogo pale, akasema hapana, huyu peleka Bugando. Bugando akutana na Dr. Gema yule ambaye alikuwa anafundisha Karatu Net Event. Dokta akamhudumia, mgonjwa akapona. Alivyotuona kwenye TV na Dr. Gema tuko Karatu, akafunga safari, akaja mpaka Karatu. Ni mzima kabisa na anaendelea kutumia dawa. Sasa hii nasema tu kwa sababu ya wainjilisti pia. Kuna sehemu ya ubongo wetu inaitwa subconscious ambayo inarekodi kila tukio. Kwa hiyo kama mtu ana pepo wa ukweli, jinsi anavyopiga kelele inarekodiwa kwenye subconscious. Kwa hiyo kuna siku pepo ametoka, lakini ukisema kwa jina la Yesu anaanguka. Kumbe ni rekodi ya subconscious. Labda nirahisishe hivi. Unapoanza kufundishwa kuendesha gari, unatumia conscious. Ndio maana kuna saa unatamani kukanyaga breki huku unaangalia kwamba breki iko wapi. Jamani, kweli si kweli? Lakini unavyoendelea kuzoea, unazoea, unazoea, anayeendesha gari ni subconscious. Ndio maana una uwezo wa kuendesha gari, japo hairuhusiwi, matrafiki wako humu ndani wananisikiliza, hairuhusiwi kuendesha huku na chat, lakini una uwezo wa kuendesha huku na chat. Una uwezo wa kuendesha breki, mafuta, kila kitu kipo. Kama unatumia manyo, unajua clutch ilipo, huna haja tena kuangalia clutch iko wapi, unaweka gia kama kawaida, maana imerekodiwa kwenye subconscious. Mgogoro hata wa dini ambao tunapambana nao makanisani, tunagombana masuala ya imani, ni subconscious. Anapanda mimbarani mtu hapa anahubiri, mtu mwingine anamtazama anasema mimi leo hajanibariki. Anasema kwa nini? Anasema hajavaa tai. Yaani subconscious yako ilikaririshwa kwamba kati ya mavazi ya kuhubiria ni nini? Jana mimi nimetoka nyumbani, mliniona nilivyokuwa nimevaa jana.
Nimeingia kwenye gari sasa, Junior na mwenzake wakawa wananitazama, baba leo unaendaje kuhubiri leo? Nikamwambia naenda hivi hivi. Sasa na mimi nikamuuliza Junior, nikamwambia Junior, wewe ulikuwa unafikiri ni vae? Akasema baba, mimi nilikuwa nafikiri ungevaa suti, vaa suti. Au tafuta koti zuri, vaa na tai uende kuhubiri. Nikamwambia mimi naenda hivi hivi. Nimeondoka, lakini roho yake haijaridhika. Subconscious. Ukienda kwenye nchi za wenzetu kama Marekani na wapi, huwa hawahangaiki sana. Mimi huwa napata shida nikienda kule kwao wakati mwingine. Kuna siku moja walinidaka tu ghafla, nimeenda kwenye kanisa moja la jamii ya wa Tamil. Tumefika kusalimia, mchungaji alivyoniona sasa, Pastor Mmbaga, njoo uongee na waumini. Nikamwambia nimevaa t-shirt. Akaniambia kuna shida gani? Njoo ongea na watu. Mimi huku nimevaa t-shirt. Akasema hakuna shida. Subconscious. Sasa usipoelewa kwamba kuna vitu vingine unaongozwa na subconscious. Makabila yetu kwa mfano, tuna mila zetu. Hizo mila zinarekodiwa kwenye subconscious. Kwa hiyo kuna saa unasema hiki hakifai, kumbe ni kwa mtazamo wa mila. Usipojua kutunza afya ya akili yako, una hatari kubwa sana. Nilitoa hiki kisa cha baadhi ya watu waliomhudumia, madaktari wako humu, kwa hiyo wao wanakumbuka zaidi huyu mgonjwa ambaye tuliwakabidhi. Mtu ambaye tulimuona barabarani amesimama barabarani usiku wa manane, ni mwanamama. Ubaya nilikuwa kwenye spidi kama 140 hivi. Kwa nikamuona kwa mbali, ndio ni mpaka upunguze ufike pale unamkwepa, yani ni ile ya kuriski kabisa. Ni usiku. Nikarudi reverse kidogo mpaka pale alipo, nikajaribu kumuongelesha wala hanielewi. Lakini nikamchukua na kumpeleka sehemu nyingine pale, nikatafuta washiriki wa Singida pale, wakakaa naye kwa muda. Kwa kifupi baadaye akaletwa hapo hospitalini Mirembe. Baada ya kupona, tukimuuliza maswali kwa kina, alikuwa na tatizo la familia. Kwa hiyo amevumilia mgogoro wa ndoa kwa miaka mpaka ubongo umeharibika. Kwa hiyo wakati ule yuko barabarani, hajui hata kwamba kuna gari limepita. Hana habari kabisa. Ndiyo sababu unaweza ukanilaumu mimi mpaka kesho, lakini ni ngumu kunibadilisha katika hili. Ikifika saa ya mimi kupumzisha ubongo wangu, hata ufanyeje, sitaruhusu kitu kingine. Kwa sababu najua kwa leo utanisifia, pastor alinihudumia vizuri, lakini kesho nimepata dementia au Alzheimer. Mchungaji yuko hapo hakumbuki chochote. Wanachosema tu, alikuwa anahubiri huyo, msimuone hivi. Enzi zake. Dr. Rafiki, mimi vitu nimegoma kabisa. Na mimi nawaambieni watu hapa, nitawasomea research mbili za Harvard. Kati ya vyuo navyovikubali kwenye tafiti, Harvard. Wamefanya sana masuala ya ubongo, yani nimewakubali sana. Hizi tafiti zimenisaidia mpaka mimi. Ni kuambia kwamba unaweza ukareverse ubongo wako ukautengeneza vizuri, unaweza kabisa. Kabisa. Marehemu Mchungaji Onyango ni kati ya watu walio ni train mimi kwenye uchungaji. Kuna wakati alikuwa anahubiri mimbarani hivi. Anahubiri, anahubiri, anahubiri. Wakati huo tuko hapa Dumila. Anaongea kisa, anasahau kuconnect na somo. Sasa huwa alikuwa ananiambiaga wakati watu wanaendelea, unamkumbuka mzee Onyango alikuwa na mbwembe mimbarani, anaweza kabisa na hivi ndivyo ilivyokuwa. Anaambia Mmbaga, point ya mwisho niliishia wapi pale? Naambia mzee ilikuwa hivi, anaendelea. Wakati huo na mimi nilikuwa sijui kwamba hii kitu nisipochukua tahadhari kitanipata. Na kwa sababu naongea na wazee wa kanisa na wachungaji wengine wananisikiliza. Wachungaji ni wahanga wa hili kwa sababu zifuatazo. Wanabeba machungu ya waumini. Hawajui namna ya kufanya nini? Kuyatoa. Kwa anakuja anasimuliwa, anasimuliwa, anaondoka nalo. Anasimuliwa, anaondoka nalo. Kumbe linaathiri nini? Lakini cha pili, wachungaji ni kati ya watu ambao wana masaa machache ya kulala. Kabisa. Muda mwingi Yuko busy, kuna simu hii, kuna hii imeingia, kuna hii. Na moja ya kitu ambacho kinasababisha upate shida ya ubongo ni kuto kulala kwa muda. Nitakusomea hiyo vizuri. Kanisa la Wasabato katika baraka ambazo limepewa ni kuwafundisha watu vitu kama hivi. Narudia tena, mliojaliwa kujua lugha ya Kiingereza, na waombeni mnunue kitabu kile cha Mind, Character and Personality, book 1 na 2. Ukikosa ile hard cover, download kwenye simu yako, vinapatikana bure. Ellen White ameeleza karibia kila kitu tunachokihitaji. Tunza ubongo wako. Haleluya. Haleluya. Angalia kwenye kitabu cha, fungua kwenye kitabu Mithali 13 fungu la 16. Mithali 13 fungu la 16. Naamini imeshawekwa katika ukuta wako hapa. Kila aliye na busara hutenda kazi kwa maarifa, bali mpumbavu hueneza kitu gani? Upumbavu. Kenya ninawapongeza sana katika hili, wana mwamko mkubwa katika masuala ya afya ya akili. Tanzania tumeanza kuamka kwa kasi kubwa sasa hivi, tumeanza. Kuna watu fulani sijakutana nao, lakini naona kazi zao mitandaoni kwenye Instagram. Wameanza na ni vijana fulani nimewakuta kama wamesoma masuala ya afya ya akili, wanasaidia sana watu, wana peji yao. Naona kuna mwamko umeanza. Lakini kwa upande wa Kenya niliona wamejitahidi. Kuna jamaa mmoja naona na kipindi chake, nadhani ni KBC kama sijakosea, ni mtaalamu wa akili, anaita watu mbalimbali, anawahoji. Kuna askari wamehojiwa, na wale askari ambao walikuwa wanahojiwa imesaidia sana kuamsha taaluma ya afya ya akili jeshini, ambayo ni muhimu. Wenzetu mataifa yaliyoendelea, majeshi yao wanahakikisha kuna wataalamu hawa wa akili wako hapa kabisa. Na kwa kuwa hapa huenda kuna kiongozi mkubwa wa jeshi ambaye ananisikiliza, ni kosa kabisa kwa mwanajeshi yeyote aliyeenda kupiga vita akapata zile trauma za vita kurudishwa uraiani si salama. Anaweza akakutana na mtu mwingine akaongea vitu ambavyo hakupaswa kuvisema. Kwa ni bora kuhakikisha anakuwa chini ya kansela mwenye maadili ya kijeshi au mwenye viapo mpaka yule mwanajeshi wetu awe salama. Maana kule wanakumbana na vitu vingi sana vinawaathiri. Ukija kwenye makanisa yetu, mimi ungeniuliza kama ingekuwa ni amri yangu, ningesema wazee wa kanisa wafanye kazi angalau miaka mingapi? Miwili kwenye ofisi. Ukiniuliza kwa nini, akianza kuchaguliwa mzee wa kanisa tunampeleka training ya counseling, apate utaalamu wa ushauri nasaha, angalau hata kozi ya miezi 6. Akitoka hapo anajua mipaka ya ushauri nasaha. Hebu piga mfano, anakuja mshiriki anamwambia mzee wa kanisa, mimi nina changamoto zangu. Anamsimulia, anambia acha ujinga, wenzako wanajikaza. Huyu mtu akitoka hapa sema Rui. Na iko hivi, viongozi wa kanisa wanaonisikiliza, kuna saa mtu anaweza kuambia kitu ni kidogo kwako, ila kwake ni kikubwa. Usije ukampuuza hata kidogo. Na mimi niko mitandaoni, ninafanya research mitandaoni mara nyingi sana. Kuna sana posti vitu kwa makusudi ya tafiti. Ninaona hali ya watu wetu, naweza nikapost tangazo kabisa, kutakuwa na kipindi saa fulani, na post, nasoma comment, mtu anauliza utahubiri saa ngapi? Pale pale kwenye tangazo nimeweka na muda kabisa, lakini ana comment anakuuliza utahubiri saa ngapi? Kuna mwingine nimemtumia tangazo la taasisi ya Muhimbili ya tiba asili. Ni kati ya vitu Instagram unaweza ukavifollow. Wanatoa vitu vya maana sana. Wamegundua dawa ya asthma nzuri sana. Nika screenshot nikamtumia mtu, nikamwambia na hebu angalia inaweza ikasaidia. Akasema hey, nawapata wapi hawa? Kwa hiyo ameona dawa lakini hajaona neno Muhimbili, hajaona namba ya simu.
Hapo unajua wahanga ni wengi. Mmeona sasa hivi hata kuna baadhi ya video zinawekwa mitandaoni ambazo zimeungwa-ungwa. Au hata posti tu inaweza ikachukuliwa posti picha yangu mi David Mmbaga ikaandikwa maneno, siku ya Sabato sio ibada. Inawekwa pale tap tap tap, inapostiwa. Sasa subiria comment za watu, mchungaji ameharibika, ameharibika. Badala ya kujiuliza nani aliyeposti hiki, chanzo chake ni nini, hivi ndivyo alivyosema. Akili zetu zinapenda hitimisho kuliko mchakato. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa kabisa. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo tunaathirika kidogo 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 kidogo. Haya, Biblia inasema kila aliye na busara hutenda kazi kwa maarifa, bali mpumbavu hueneza upumbavu. Hiyo ndio shida, kwamba unakuwa na upumbavu lakini hauishii kwako, unaueneza mpaka kwa watu wengine. Hamjai kuona hata makanisani mtu anaweza katunga tu story ikachanganya kanisa, mpaka mnakuja kugundua kwamba mmechezewa akili na mtu mmoja, mmeshachanganyikiwa kabisa kabisa. Ingia YouTube, sikumbuki lile somo vizuri title yake. Nilikuwa niko Mafinga, nikataka kuonyesha jinsi madhara ya maneno yalivyo pale pale Mafinga. Nikachukua nikawapanga watu, ilikuwa ni waimbaji kutoka Dar es Salaam kwenye makambi, nikawapanga kama kadhaa hivi. Mmoja tu nikamwambia hali ya mgonjwa ni mbaya sana, huenda akafa. Amwambie mwenzako. Ikaendelea kwa kunongonezana. Kufika mwisho, yule wa mwisho tukamwambia shika maiki tuambie. Unasemaje? Anasema mgonjwa amekufa. Hivyo ndivyo imeenda mwisho, mgonjwa amekufa. Sasa viashiria kwamba akili yako inatakiwa uitazame sasa, kwamba chukua tahadhari, chukua tahadhari, hali ni mbaya. Kuna vile viashiria vya kwanza, kwa mfano magonjwa kama Alzheimer na dementia ambayo yanaleta kupoteza kumbukumbu hasa kwa wazee. Unakuta mzee amesafiri, ameenda sehemu fulani, amepotea, hatujui alikoenda. Nchini Uingereza wameanzisha aina fulani ya viatu vinafungwa GPS. Kwa jinsi anavyotembea mzee, mkimpoteza mnaangalia tu kwenye GPS, mnajua yuko sehemu fulani. Bibi yangu ambaye huwa anawaambiaga habari zake sana, ana miaka karibia, huwa tunakadiria tu, inaelekea kwenye labda 98 hapo. Juzi juzi aliugua sana, serious kabisa. Aliugua sana, akapoteza kumbukumbu kabisa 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 kabisa. Yaani ambaye ndio alikuwa yuko smart, unajua yuko smart, akapoteza kumbukumbu kabisa. Mimi wakati huo niko huku. Basi mama akanisimulia, nikamwambia sasa tuanze kumpa virutubisho. Ni mzee sana sana sana. Moja ya kitu ambacho nilituma nyumbani ni kitu kinaitwa Simos au mwani. Najua kuna story nyingi kuhusu mwani. Najua ziko nyingi sana. Moja ni kwamba baharini kuna madini na sumu nyingi, kwa hiyo mwani si salama. Najua. Kama tulivyoambiwa pia mafuta ya ubuyu si salama, ila wanauza wao. Nimesema tu. Nikamwambia endeleeni kumpa. Akapewa mwani. Tukaanza kuchukua aina fulani ya nafaka zikachanganywa, wakatengeneza uji maalum akapewa. Siku moja naongea naye kwenye simu, mimi ndo nimechukua jina la mume wake. Kampigia simu tukaongea, nipe niongee naye, tukaongea. Baadaye nikamwambia, hivi unajua unaongea na nani? Akacheka, anasema mimi nimsahau mume wangu mimi. Nikamwambia kweli umepona. Lakini siku nyingine alikuwa hajui chochote. Nikwambia unaweza ukareverse hata kama ubongo wako umeharibika kiasi gani. Ukifuata masharti unaweza kureverse. Dalili hii usije ukaipuuzia. Kusahau kitu kilichokuingiza chumbani. Kuna mmoja amepiga makofi kabisa kwamba tumekwisha. Jamani, niendelee au niishie hapo? Muda umeshaisha. Naona sasa hivi ni saa 10:12.
Ukishika simu unapiga, unampigia mtu, alafu unasahau ulimpigia. Sasa nikikumbuka nitakupigia. Sasa ulipiga kwa ajili gani? Hizo dalili usizipuuze. Hiyo ni indicator, unaambiwa kuna kitu kimeanza kuharibika. Kuna sehemu tunaita hippocampus, ipo kwenye ubongo wetu kwa ndani. Hippocampus inafanana na mnyama tunamuita seahorse. Ina kaumbo kidogo, hippocampus imepinda kidogo hivi. Ile ikiathirika, kumbukumbu zinapotea. Na kati ya vitu vinavyoharibu hippocampus ni stress iliyopitiliza. Kwa uchunga sana. Usije ukapuuza dalili ifuatayo. Unaanza kukasirika bila sababu. Nakupa mfano. Unatembea pale chumbani kwako, alafu kuna kitu kikakukwaa mguu, iwe ni kaboksi, iwe ni kanini, meza, wakati unapita, alafu hasira zinapanda kabisa. Sasa ile ni dalili ya hatari. Ina maana kwamba uwezo wako wa kureason umefanya nini? Umeshuka, kwamba sasa ni stuli, unagombana na stuli. Ila kama uwezo uko juu, utaiondoa ile stuli na kuweka pembeni, habari imeisha. Kuto kuachilia mambo, yani ukitendewa kitu kinakaa moyoni muda mrefu, ni dalili ya hatari, usije ukaipuuza. Dalili nyingine tunaita sugar cravings. Yani kuna saa unakuwa na hamu ya kitu cha sukari kabisa kabisa, yani kuna kitu kinapanda kinakereketwa, unasema ninywe hata kachai. Mbona naona wahanga ni wengi jamani. Kako hapa kabisa kabisa kabisa. Nikitembelea kwenye maofisi ya serikali, maofisi binafsi, kuna vitu vya hatari vinaendelea kule kwa wafanyakazi mpaka unatetemeka. Sasa bahati nzuri huwa na mimi siwezi kuvumilia, maana nikiona vile nasikia mwili unachemka kabisa, inabidi nimshtue, naambia hii kitu mbaya. Zile chai za maofisini zile, ubaya sio zile chai, ubaya ni ile sukari. Lakini ukaweza kutumia mchai chai bila sukari, safi kabisa. Kwanza una antioxidants nyingi, tumia. Ukaweza ukatumia masala yako ile vizuri bila kuweka sukari, sawa kabisa, inawezekana. Japo kuna mbadala wa sukari mwingi ambao unaweza ukatumia tu, zipo, japo ni gharama kubwa. Usije ukanitajia asali, maana haipo kwenye listi yangu kabisa, lakini unaweza, bado unaweza tu. Haya, kitu kingine unajikuta kwamba unakuwa na hasira katika mazingira ambayo haikupaswa kuwa na hasira. Unakuwa mkali kupitiliza. Ni dalili ya kwamba ubongo unasema hapa mambo hayako sawa sawa. Ni baadhi tu ya dalili ambazo nimezisema hizo, lakini sikiliza hii. Siwezi kusema vyote, lakini uniruhusu niongelee tu kwa haraka tabia zinazoathiri ubongo wetu. Moja wapo ya tabia ambayo inaathiri ubongo sana kwa mujibu wa chuo kikuu cha Harvard ni kukaa kwa muda mrefu. Nimesemaje? Sijakumbuka, kwa hiyo nitaongea kwa kubahatisha hili kwa sababu sikuliandaa tu, nimelikumbuka sasa hivi hapa. Dr. Joseph McCullough na Dr. Mark Hyman waliandika hili kwamba kukaa kwa masaa 5 mfululizo kwenye kiti ni sawa na mtu aliyevuta sigara 3. Yeah. Naweza nisipatie vizuri idadi, lakini content umeipata. Yeah. Sasa fikiria watu wetu ambao wanafanya kazi maofisini. Fikiria makeshia wetu. Fikiria wale ambao tunawakuta benki. Wale ambao tunawakuta kule TANESCO. Wale wa hospitali, madaktari wetu. Na hao ndio tunatamani madaktari wawe na brain sharp kwa ajili yetu sisi. Ndiye dokta amewekwa hapo masaa kadhaa amekaa. Inashauriwa kila baada ya dakika 15, ukiwa umechelewa sana 30, nyanyuka, tembea tembea pale ofisini kwako.
Kwa sababu kati ya vitu ambavyo tunavitamani sana visaidie ubongo wako ni mtiririko wa damu kwenye ubongo. Ndio sababu mazoezi, kazi za mikono sio vitu vya kuepuka, ni vya lazima. Maana vinasaidia mtiririko wa nini? Wa damu katika ubongo wako. Usikae sana, usipende kukaa sana. Namba 2, kukosa kukutana na wenzako katika mazungumzo. Nimekosa lugha nzuri, lakini kwa sababu tuko na wataalamu hapo watanisaidia, kina Dr. Rafiki. Lack of socializing. Kiswahili tuseme hiyo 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 niliyoisema mimi. Nipe PhD basi ya Kiswahili kabisa ili tumalize. Yaani kile kitendo cha mtu anakuwa kwenye mazingira yuko peke yake peke yake, hukutani na watu na nini, inaathiri ubongo. Jichanganye. Kuna magonjwa mengine yanapona ukijichanganya na watu. Toka nje, kutana na wenzako muongee. Sawa sawa. Kwa mfano, inategemea na mazingira yako. Mimi sitaki kukulazimisha. Toka mara moja moja, kaa na wenzako. Mimi napitaga hii njia hapa karibu na airport kwa mbele. Kuna saa unakuta kuna wanaume wamekaa hapo 6, 10, wamekaa wanapiga story. Zile story saa nyingine hazina maana, lakini at least anasahau shida. Ile mmekaa tu mnaongea si nini? Mnabishana bishana hapo dakika chache, ila usikae sana. Jichanganye. Tafuta watu ambao mnaongea lugha sawa. Wamefanya huu utafiti katika mataifa yaliyoendelea ambako mtu anaweza akafa nyumba ya pili na usijue. Kila mmoja yuko busy na maisha yake. Sasa wewe unaenda kule unajidai na hizi za kwetu ambao unakuta mtu unawasalimia habari yako, habari yako. Nenda kwenye zile nchi za wenzetu unakutana na watu unasalimia, how are you, atakutazama, unanijua. Unatafuta nini? Mnakumbuka wakati naongelea kuhusu Sabato nikasema moja ya kitu ambacho ni kizuri siku ya Sabato, mnakutana na watu na kuongea. Mnabadilishana mawazo. Angalau pawe na muda hapo watu wana madarasa yetu ya shule ya Sabato ni mazuri, lakini yana muda umewekwa maalum. Lakini mkitoka hapo angalau mnaongea, muda wa kusocialize kidogo ni afya. Ukikosa hiyo unaathiri ubongo wako. Haya, ambayo hata mimi pia inanipata, kosa ambayo hata mimi nalifanya, nafanya matengenezo hata na mimi pia. Kukosa usingizi wa kutosha. Inashauriwa angalau masaa 7 mpaka 8. Ukilala ubongo ni kama vile unajirichaji tena. Sasa hapa nao wahurumia wakubwa ambao nawahurumia sana ni walimu wa vyuo vikuu, madaktari, wachungaji, makansela kwa ujumla, madreva. Kuna saa una trip ya kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma na ina hela. Kwa mwisho inabidi upige Red Bull. Unatembea na Red Bull vyako kadhaa viko hapo, vina kafeini nyingi. Unapiga. Kafeini inatibua cortisol hormone, ni stress hormone. Kwa hiyo mwili unaambiwa kimbia. Na usingizi haukopwi. Mtu asikudanganye, usingizi haukopwi. Mimi alishanikuta. Kuna siku nilikuja kusinzia hapa nako. Natoka Dar es Salaam. Piga gari vizuri kabisa, kufika hapo nako nimepigiwa honi kama mara 3. Yaani nimehama. Nimeenda upande, unasikia pupu, unashtuka, unarudi barabarani. Mwisho nikasema ujinga gani, hunawahi nini? Nikapaki nako pembeni hapo, shusha vioo nusu, sehemu tu ambayo unazingatia kwamba hapa hakuna madhara atakao kupata, nikapiga lock gari, weka kiti vizuri, nikalala. Nilikuja kuamshwa na mgogo mmoja ambaye anachunga ng'ombe. Ndio amepita pale akaja anachungulia na huyu mtu yuko hai. Usingizi haukopwi. Pata muda wa kutosha kwa kulala. Chronic stress, msongo chronic unaharibu ubongo wako. Ndio tunarudi pale tulikuwa tunaongea na mzee Mkama mwanzoni pale, moyo uliochangamka ni nini?
Ni dawa. Hasa unasema mchungaji, hii dunia ina stress. Kuna stress nzuri na stress mbaya. Mfano, mimi hapo wakati najiandaa kuja kuongea na nyie, nilikuwa na stress ya kuongea. Hiyo ni stress nzuri. Maana inaniambia andaa material kwa ajili ya watu. Nikiandaa material kidogo, kuna sana inaniambia no, unaenda kwenye YouTube utasikilizwa na watu wengi ambao wamesoma na ambao hawajasoma. Andaa research halali. Kwa hiyo naanza kutafuta huko nani amefanya tafiti hii. Nakuta moja nisoma nasema tafiti ni dhaifu. Weka pembeni. Nakuja napata, hiyo ni stress nzuri. Lakini unawaza eti kuna mtu amekutukana. Umeshika tamu bwana. Vipi? Ameniambia mimi mbwa. Sasa kuna shida gani? Umegeuka umekuwa mbwa. Nisikilize. Wewe mtu mzima, sisi watu wazima tunaongea hapa, watoto waige kwetu, sisi watu wazima. Iko hivi. Katika maisha jifunze kupotezea vitu. Ukibeba kila kitu utakufa kabla ya muhula wako. Na nikwambie mwenzako ambaye ndio unaumia kwa ajili yake analala usingizi. We huku unaumia, unateseka, teseka kabisa. Jifunze kupotezea vitu. Ukichukulia kila kitu serious hapa utaondoka. Na binadamu wasivyo na adabu, siku tu umekufa wanachangisha mchango wa ubwabwa wa pale wakula kwenye msiba. Hapana bwana. Achana na mambo ya stress. Potezea. Haleluya. Ijapokuwa hawa hawa wa Harvard hawa, moja ya mwalimu ambaye amenifundisha masuala ya vyakula na akili anaitwa Uma Nardo, anasema hivi yule mwanamama, mtindo wa chakula ambao tuliingizwa umetuondolea uwezo wa kustahimili mikiki ya maisha. Mimi ndugu zangu, nikiona chipsi hivi naita sumu. Kwanza viazi hivyo, viazi vyenyewe hivyo vikichemshwa bila kuwekwa mafuta angalau. Nimesema sijakwambia ni vizuri, angalau. Kwa sababu ukitumia vile itapandisha sukari. Na insulin ikiongezeka, sukari ikiongezeka, tuna damage brain. Tumekuja kule kule. Lakini ukienda tena uchome tena yale mafuta ya alizeti ambayo mlidanganywa kabisa kabisa, mkaambia ni mafuta mazuri. Alizeti ni kati ya vitu vizuri kabisa, ila sio mafuta ya alizeti. Mbona mlikuwa hamuongei hapa? Ndio mmeandika hiyo turmeric, wengine wakaingiza kwenye dawa za kawaida hizo za antidepressants, wakaendelea kuzitumia. Baada ya muda, aliyekuwa anatumia turmeric alirecover haraka sana bila madhara yote kwenye mwili. Aliyetumia dawa alirecover kwa muda, baada ya muda mrefu, lakini alikuwa na madhara tayari kwenye mwili. Bizari manjano niliwahi kuzikuta kule Mpwapwa, sijajua na huku kwetu pia sokoni hapa zipo eh? Wow, nitaanza kwenda sasa na mimi nizitafute. Chai yake ukiweza kutengeneza chai ya kwake safi kabisa kwa ajili ya ubongo. Usikose kula tangawizi. Sasa usije ukafikiri napigia kampeni tangawizi kwa sababu inatoka kule juu. Tangawizi ni nzuri sana. Hakikisha unakuwa na katangawizi kako. Kingine, kama nitakukwaza unisamehe, maana ninaondoka muda si mrefu. Kuna kitu kinaitwa cayenne pepper. Ni aina ya pilipili inaitwa cayenne. Inakuwa na rangi kama njano au nyekundu, lakini ni ndefu. Wahindi wanazitumia sana, wanaweka kwenye unga, inakuwa mfumo wa unga. Zile cayenne sijawahi kuona, labda mtaniambia kina mama kwamba sokoni labda zipo mbichi, sijawahi kuona, lakini unga wake unapatikana. Cayenne ni nzuri sana kwa ajili ya ubongo wako. Ni katika hizo spices ambazo nimezitaja. Hasa hapo muda tu hautoshi, lakini kuna ile mint ambayo tunaitumia kama chai, ni nzuri sana. Mint pamoja na Na kunywa kama chai, mimi napenda pia kunusa. Nikijisikia yani niko na stress, naweza nikachukua majani ya mint na yachemsha, alafu navuta ile hewa. Lakini nyingine ambayo naipenda sana ni ua linaitwa rosemary. Lile hata kunywa na kunywa. Mimi ninachofanya nikipata ile rosemary nafanya hivi, nachukua maji ya moto kwenye kikombe, nachukua yale majani yake kadhaa, natumbukiza pale kwa dakika kadhaa, ile rangi ikishatoka ya ukijani ninatoa na kunywa, kwa sababu ikaa muda mrefu inakaa uchungu fulani hivi. Lakini ukajikuta una stress, kwa mfano hawa walimu mnaofanya kazi za kusaisha, unasaisha kichwa kimechoka, chukua ile rosemary, pekecha kidogo, nusu wakati unaendelea na kazi zako. Wasiojua wanaweza wakasema unatumia nani. Jamani, siwezi kuvitaja vyote kwa sababu muda sio rafiki, lakini vyakula vilivyochacha, nikisema hivi unielewe mpaka nidadavue ndio utanielewa. Vyakula vilivyo chacha. Hapa siongelei wali, ninaongelea ule mtindo, sijui kama kizazi hiki bado kinayo hii, mtanisaidia. Kuna kitu tulikuwa tunakiita achali, ambao unachukua maembe mabichi mnakatakata, mnaweza kuchanganya kidogo na alafu inalala. Na mbilimbi wakati mwingine inachanganywa pia. Ndio hiyo ninayoiongelea. Ni nzuri sana. Kwa nini? Inatengeneza bakteria ambao ni bakteria wazuri. Kuna katika swala la sayansi ya kisasa kuhusu akili, tunaamini ya kwamba binadamu ana bongo tatu, japo yeye anaamini ubongo mmoja. Tunaamini ana bongo tatu zifuatazo. Ubongo wa kwanza ambao unaitwa gut, uko hapa. Tunaamini hii ni sehemu ya ubongo. Ndio maana ukipata kitu ambacho kinakushtua, unasikia kuna vitu vina kama inakata. Hapa panatengenezwa hormones, panatengenezwa neurotransmitters, zinatengenezwa hapa. Ndio sababu tunapiga marufuku pombe, maana inaua bakteria wazuri. Ubongo wa pili tunauita ni moyo. Mpaka wamesema kwamba the heart has brain of itself. Kuna baadhi mpaka ya memory zimeonekana ziko hapa, na tuliamini memory zinabaki hapa peke yake. Kwa hiyo haya maeneo yote yanashirikiana. Kwa unapokula hivi vyakula ambavyo ni fermented, inaongeza wale bakteria wazuri. Mfano, nimeelewa kwamba Waafrika tulikuwa smart tangu zamani, ila tunakosa kuandika tu na kutunza kumbukumbu. Wakati sisi tuko kwa bibi yetu ambaye ninawaambia habari zake, sijawahi kuona bibi akitupatia viazi vitamu vilivyotoka jikoni. Vilikuwa vinapikwa usiku, tunakunywa asubuhi na uji. Sayansi imeprove viazi vitamu vikilala vinavutia aina fulani ya bakteria, lakini vinabadilika state yake. Wakemia wanafahamu hiyo hali ya kubadilika. Ikiingia tumboni vinakuwa ni chakula cha bakteria rafiki. Kwa hiyo bakteria wetu wanakula, wanakuwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo turudi katika mapito ya zamani. Nyingine ni mtindi. Japo napiga vita sana maziwa, matumizi ya maziwa. Ukiniuliza frankly speaking, sifurahii matumizi ya maziwa kwa sababu mfumo wetu wa mwili haujaumbwa kuchakata maziwa. Kwa hiyo hiyo hatuwezi kupingana nayo, kitaalamu ni mbaya. Na kuna kitu katika DNA yetu tunakiita telomere ambacho kinafunga DNA kule mwisho, na ikiendelea kufunguka mtu anazeeka. Na kati ya vitu ambavyo vinaifungua hiyo telomere ni maziwa fresh. Kwa hiyo inafunguka, unazeeka haraka. Kumbe kuna mahali ukigusa watu wanashtuka, eh? Maana huenda kuna mtu kapiga maziwa asubuhi. Ndio, nimeomba niliseme hili kwanza kwa sababu ninapoenda na watu walio wengi hawaangalii ule muda ambao unaruhusiwa kukamua, atakamua tu ili akauze maziwa. Kwa hiyo wametrace wakagundua kabisa kwamba kuna masalia ya dawa katika maziwa, na ile dawa ya ng'ombe na dawa ya kwako vinatofautiana vitu vidogo sana. Wafamasia wanaelewa hiki ninachokisema. Kwa hiyo ukikuta penicillin ya ng'ombe na penicillin ya kwetu kuna tofauti kidogo sana. Yaani vinapishana vitu vidogo, lakini elements nyingi Ni zile zile. Kwa hiyo ukiileta kwangu mimi inaanza kuwaua wale bakteria wazuri. Hata hivyo, madaktari wa functional medicine wanawashauri akina mama ambao wana changamoto ya kupata UTI mara kwa mara kwamba mara akimaliza kutumia dawa za UTI arudi kutumia fermented foods ili kurejesha bakteria waliouawa na dawa aliyotumia. Maana ile dawa haijui bakteria mzuri na mbaya, inatoanga wote. Kwa hiyo hao rafiki zetu wanatakiwa wapate chakula chao ili tuweze kuwa na akili timamu. Ukijikuta huwezi kudhibiti mihemko na mikiki, wale jamaa hapo kwenye gut pameathirika kabisa. Kuna kitu siku hizi wanakiita leaky gut. Leaky gut wanasema ni gut iliyotoboka toboka, kwamba imetoboka kiasi kwamba hata kama ukapewa ukaambiwa anza kutumia virutubisho vitamin, hazikai, maana pametoboka. Wazee wetu kwa asili walikuwa wanapenda sana kutumia dawa za kuharisha, alafu baadaye ndipo unaanza kutumia virutubisho, maana wanataka vya viwandani. Yaani kile kitu ambacho kinawekwa ili yule mdudu asile ule mkate uweze kukaa mwezi mzima, hicho kitu ni sumu kwako pia, maana na wewe ni binadamu, amini ni kiumbe pia. Kwa hiyo unaua wale bakteria, lakini unajiua na wewe pia. Kwa hiyo kama unapenda kula mkate, kama unapenda, japo na discourage pia matumizi mengi ya wanga ikiwa unafanya kazi za kukaa tu. Lakini kama unafanya hiyo, basi tengeneza kwako mwenyewe ambao unajua umechanganya vitu gani. Hivi ninavyoongea na nyie, nipo kwenye utafiti mmoja ambao nikikamilisha ndipo nitakuja kuusema hadharani, maana mimi nikisoma wanavyosema wao na kuja kujiridhisha mwenyewe. Kwa hiyo nikiona hiki dada yangu Rosie tuko naye kule ofisini, kuna saa ananiangalia mpaka anabaki hoi, maana kuna saa najitoboa mwili kabisa, najitoboa huku ku Dr. Rafiki usiogope. Najitoboa nikisikia kwamba chakula hiki sukari yake itapanda kiasi fulani. Sina kisukari, ila naangalia kwa mgonjwa ambaye kwa mtu ambaye hana ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo nachukua chakula ninakula, na cheki sukari yangu kabla ya kula, naandika. Nakula kile chakula, nakuja kuangalia baada ya kula chakula, nakuja kupima baada ya muda fulani, ndipo na conclude kwamba hiki sio salama. Ndio maana ukinikuta na kunywa soda niulize mara mbili mbili. Hatari kabisa, mbaya kabisa. Ukiona nimerudia mara mbili mbili ni kwamba ukiona ite sumu. Sasa utafiti ambao unaofanya ni kitu kinaitwa shairi. Shairi nimeona ikisifiwa, nimekuta watu wakikosoa, nimeshanunua tayari, nayo karibia gunia zima. Nataka nianze kuichunguza ni kila inakuaje. Mkate nimeshakula nikaona reaction yake ni mbaya sana. Ila kama inakulazimu kula carbohydrates, lazima ufanye kitu kinaitwa hormone manipulation. Kama vile tulivyo na brain manipulation, kuna hormone manipulation. Unafanyaje? Tanguliza kwanza kula protein ili mwili wako udanganye. Sasa utaniuliza utatubia wapi Yesu akija? Unaudanganya mwili kwamba kinachokuja ni protini peke yake. Kwa hiyo mwili unazalisha insulin kiwango kidogo na homoni ya kushiba inazalishwa. Kwa hiyo ukija kula wanga, unakula wanga kidogo, automatic hutakula sana. Ndio maana kama sijakosea, Wachina walikuwa hawana miili mikubwa sana, wameanza hivi karibuni baada nao kuiga mifumo ya Wajapani. Tafiti ilifanyika, Wajapani wanakuwa na miili mizuri kwa sababu wao unapomletea Mjapani wali kwenye meza, hali wali kwanza, anakula mboga za majani nyingi na protini inaingia, na wanapenda sana samaki. Ndipo ni kuongezee kingine kizuri sana kwa ajili ya ubongo wako, omega 3. Wale wanaopenda chia seed, songa mbele na chia seed yako. Na nimeweza zinauzwa sana huko, watu wanaloweka, tumia chia seed. Kwa wale ambao sio vegetarians, kula mafuta ya samaki. Hamjashtuka kwamba sangara ana soko la nje kuliko sato? Kwa nini usishtuke? Kuna nini kinachoendelea? Wale wataalamu madaktari wa watoto ambao mnakutana sana na watoto wenye ugonjwa tunaita usonji, kati ya recommendation kubwa kwa mzazi ni omega 3, mafuta ya samaki. Na tafiti zimefanyika, mtoto aliyekuwa na usonji ambaye alipewa kiwango kilichozidishwa kidogo cha mafuta ya samaki mfululizo kwa muda wa miezi 6 alionyesha badiliko la haraka tofauti na ambaye hapati omega 3.
Kwa hiyo wale wote ambao brain zenu zinafanya kazi sana, mpo katika maeneo ya kufanya maamuzi, hakikisha omega 3 inakuwa sehemu ya maisha yako kabisa. Kama we ni chia seed, tumia chia seed. Kama unakuja upande wa hizi samaki, chunga. Kama unanunua omega 3, ununue katika kampuni unayoiamini ya kwamba kweli wana product ambayo ni reliable. Kwa sababu siku hizi walivyojua omega 3 ni nzuri, kila kampuni imejiingiza kuzalisha. Mengine tutajifunza Mungu akitujalia. Dark chocolate. Sijasema chocolate. Nimesema kuna chocolate ambayo hata ukinunua, kama unaenda kununua kule kwenye maduka yetu, unakuta juu ameandika 90%. Angalau ile ni nzuri. Japo mimi sizipendi zile kwa sababu wanaweka pia sukari. Kwa mimi ninachofanya, ninanunua kakao kama ilivyo, au nikute ambayo imeandikwa kabisa kwamba ni kokoa 100%. Nikishaikuta ile ndio naweza nikaweka kwenye chai, au unaweza ukatengeneza chocolate yako ya nyumbani, ni nzuri sana. Inasaidia. Sasa usije ukasema mbona watoto wanakula lakini hawapati shida sana. Wao wanakuwa tofauti na wewe. Ila hata wao inabidi tuwafundishe waache vitu kama hivyo. Chakula rafiki yetu mkubwa sana anaitwa parachichi. Kula unavyoweza. Ni mzuri kwa ajili ya ubongo wako, lakini pia kwa kina mama katika mfumo wa uzazi. Nenda kaangalie tumbo la uzazi la mama katika picha, nenda chukua parachichi ligeuze upside down, vinafanana. Nenda ukaone katoto kakiwa tumboni jinsi kanavyokaa. Nenda chukua parachichi ligeuze. Iko vile vile. Ndipo tunakuja kwenye nuts ambazo ni hizo kama nimegusa kidogo habari ya alizeti, lakini niseme habari ya karanga kidogo. Hizi almond. Kuna moja ambayo inanijia kichwani, ila cha ajabu neno la ndo limepotea, la kigeni ndo linakuja. Ni aibu hata kulisema, hata utanitazama mara mbili mbili kwamba yani hilo ndo limekutoka. Ngoja tu nitalikumbuka vizuri. Hizi za Mtwara, cashew nuts, korosho ni nzuri sana. Mimi sikosi. Wanaume wote ambao umegonga miaka 40, korosho nikukute kwenye kamkoba kako hukosi nini? Vikorosho vyako viko hapo. Na hivi haya maboga, mbegu za maboga zile, hizo nuts, jamii hizo zote zote zote. Lakini hey, epuka juice. Nikisema hivi kuna mtu anasema mbona mnatuuzia kitabu kinaitwa sharubati? Kile kitabu kakisome, kimeandika sharubati kama tiba, lakini kula tunda kama tunda. Tena msimu huu kula kabisa matunda kwa msimu. Msimu wake ukipita utakula msimu mwingine matunda mengine ambayo yatakuja. Wale ndugu zangu wa Iringa kule, kuna yale matunda pori yale, kula mikusu. Kula kabisa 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 kwa bidii. Lakini nimalizie kwa huku wameita leaf green, ambayo ni mboga za majani, lakini wakiwa wanamaanisha vitu kama kale ambayo ni jamii ya sukuma wiki. Kuna nilijaribu kuipanda hapa ikawa imegoma, ambayo ni kama sukuma wiki lakini ina jani lake linakuwa kama limejikunja kunja hivi, lakini kama sukuma wiki kabisa. Ni nzuri kwa smooth pia ile, ijapokuwa ukiweza kutumia pia baby spinach, vile vidogo spinach vile unaweza uka blend ukatumia pia, au ukapika. Kublend napenda zaidi kwa sababu hujaua vile virutubisho, kupika unavimaliza maliza. Lakini mboga za majani usipike zikaiva. Si vizuri kuweka mboga za majani kwenye hotpot.
Hotpot si ni ya moto jamani? Si umetoka kupika? Umeweka pale, si unaongeza kupika tena? Kwa hiyo inashauriwa kwamba angalau zipike ziwe za mwisho, ambayo inagusagusa tu kidogo, zinaenda mezani, zinaliwa. Dr. Mtango yeye anaongeza ushauri mwingine wa ziada, anasema wakati unapopika pale zimeanza kuchemka kidogo, ongezea na limau pale. Anasema sababu ni kwamba unapoongezea limau unazuia kupeperushwa kwa madini ya chuma, yanakuwa mazito, kwa hiyo yanabaki pale. Mimi nimemaliza na nimepitiliza muda, na vitu vingine nimeviacha hapo. Uendelee kuniombea. Nina kiporwa cha vitabu vitatu ambavyo havijatoka, vishahaririwa, lakini kingine bado sijaanza. Nina kitabu ambacho kiko njiani pia, uniombee nipate muda niweze kuvimaliza. Kimoja ninaongelea afya ya akili, na hapo nimebezi zaidi kwenye vyakula. Pombe usije ukaijaribu hata kidogo, lakini ambaye unachukua maziwa fresh ukachanganya na sukari ukanywa, usimcheke aliyekunywa bia. Wote mko sawa tu. Staili ya chakula ambao wanaita ni ushamba, hiyo ndio yenyewe. Ile wanaita ya umaskini ndio yenyewe kabisa. Sokoni kwetu hapa, moja ya sababu ya kupenda Dodoma ni soko letu. Soko letu lina vitu vya kutosha kabisa. Nimekuta hapo kuna broccoli, kuna cauliflower, ziko sokoni za kutosha hapo kabisa. Maboga yale ambayo yana njano ndani kabisa, yako ya kutosha. Kula, kwa nini uhangaike na mikate? Mikate kula kwa emergency, kama umekosa namna nyingine. Hata ile brown ambayo anatudanganya, hamna kitu pale jamani. Kuna sawa anaweka rangi. Brown ile ya Yesu aliyokuwa anatumia ya Yesu. We akina Petro walikuwa wana mega hivi. Inavunjika. Hii meza ya Bwana ambayo tunatumia hapa ndio angalau tunaenda kidogo tu kwa style ya upishi, ila sio kwa unga. Itakuwa tutengeneze unga wa kwetu wenyewe, tutengeneze ule mkate wenyewe. Naruhusu maswali mawili niondoke eneo la tukio. Kuna yule kule nyuma mwisho. Naomba apelekewe microphone yule pale, alafu takuja. Wakati microphone inapelekwa, wakati ukiwa na stress, epuka vitu vifuatavyo. Ukiwa na msongo, kuna vyakula usije ukagusa. Usiguse vyakula vya sukari kabisa. Usiguse kahawa na hizo vitu vya kafeini, unaongeza msongo wako. Ndiyo bwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asante sana mchungaji kwa mafundisho mazuri. Nilikuwa na swali moja tu katika haya mambo ya vinywaji. Katika kipindi chetu hiki tumekuwa tukinywa sana nanizi, hasa vijana wakiwa wamechoka, anakuletea kitu kinaitwa energy.
Energy drink ndio.
Je, ina madhara yote katika mwili wetu au ni kweli? Hapo ukiangalia asilimia karibu kubwa wote tunakunywa, hata tukifanya kazi ngumu, aniletee nimechoka, pika kidogo. Yes.
Asante. Energy drink ndugu yangu, inachofanya ujisikie ile nguvu ni kwa sababu ya caffeine. Caffeine haikuongezi nguvu, ila inakudanganya. Inacheza na hormone, inatibua cortisol na homoni nyinginezo. Kwa hiyo unakuwa katika mfumo wa kukimbia au kupigana, ndio unajisikia zile nguvu. Madhara yake ni kwamba kwanza unashusha kinga za mwili. Kwa hiyo COVID ikija, lakini pia unauchosha mwili. Kwa sababu mwili unakwambia nimechoka, wewe unaulazimisha uendelee kufanya kazi. Kwa hiyo unauchosha mwili. Energy drink kwa aina zake marufuku, si salama. Kuna mwingine hapa? Ni wewe? Okay. I say kuna huyu jamani. Ya. Nitaondoka kweli hapa leo?
Asante. Naulizia kuhusiana na ukipatwa na msiba, kwa sababu nimeona kwa asilimia kubwa inachangia kudororesha afya ya akili.
Yeah.
Sasa kuna ushauri gani ambao unaweza ukapewa kwa watu kama hao? Maana Wote wanaguswa, yani wote tunaguswa. Ila mimi nilichojaribu na sijui kama ni salama, kwa sababu nilienda hospitali nikaambiwa usipoachilia unaweza ukamfuata. Sasa mimi nilichojaribu baada ya kupata msiba mwingine, maana nilionekana ninakuwa na hali ile ya mwanzo, nika download tu vichekesho vya Mr. Bean. Kwa sababu nilikifikia hali kama hiyo nashindwa hata kulala. Kwa hiyo nikiona naelekea muda wa kulala, basi naangalia ile inanisaidia. Sasa sijui cha kiafya zaidi ni ufanye nini.
Asante. Mimi napenda watu honest kama hawa. Maana kuna mwingine anaogopa akimsema Mr. Bean kanisani ataonekana ameasi. Lakini huo ndio ukweli. Unajua tusiishi maisha feki. Napenda sana hiyo. Iko hivi. Hata mimi mchungaji wako nikiwa na msongo sana namwangalia Mr. Bean. Kabisa. Niwaambieni, afya ya ubongo wako ni muhimu. Mimi kitu ambacho siangalii ni vitu vya kishetani. Muziki, sijui ni hivyo, sitaangalia. Kwa mfano mimi napenda documentary sana. Nikianza kuangalia mautafiti ya watu waliofanya stress inafanya nini? Inaondoka. Ndio style yangu. Lakini nikiamua kumuona Mr. Bean alivyoingia kanisani, saa ya kukaa yeye akawa amesimama, nasahau. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo njia uliofanya. Lakini nyingine ni kusikiliza nyimbo zilizotulia. Haya manyimbo ya makelele yenye midundo yanaathiri ubongo. Usipende kuyasikiliza yale. Lakini kuna nyimbo zimetulia kabisa kabisa kabisa. Wenzetu walioendelea ambao kwenye mambo ya afya ya akili wako mbali kama Japani. Japani wao wana watu kama huyu ndugu yangu anayepiga piano hapa. Mnafika eneo limetulia, mnakaa hapo. Piano inapigwa, violin inapigwa, imetulia kabisa. Ukitoka hapo kila kitu kiko sawa. Lakini Japani wameenda zaidi tena, wana klabu ya kulia. Wanasema hivi, kulia ni tiba. Kwa hiyo kuna ile tabia kwenye msiba, mtu anakuja na kubembeleza na kwambia nyamaza, anakuua. Acha mtu alie, hicho kitu kifanye nini? Kitoke kabisa. Pastor Kuyenga kule, Kuyenga Junior, yeye ana tabia yake akiwa kwenye msiba, wakati mwili umefunguliwa pale, anawaambia acheni ndugu wa karibu wa marehemu waone, waangalie kabisa, waone. Maana yake ni nini? Ili ubongo ukubali kwamba amefanya nini, ameshaondoka. Kwa inasaidia hiyo pia. Lakini kulia inasaidia, ila ni vizuri sana wakati ule wa msiba umetokea, lia sahihi kabisa. Baada ya hapo ukiona ile hali inaendelea, ni vizuri kutafuta mtaalamu wa akili au mtu ambaye anakupigisha story. Mnapoendelea kupiga story, ile hali inafanya nini? Inaondoka taratibu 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 taratibu, inaondoka. Kwa hiyo makansela ni watu muhimu sana wakati kama huu. Ndio maana nilisema hapa mwanzoni, nikasema ingekuwa mamlaka yangu mimi, ningesema wazee wa makanisa wote akichaguliwa tu kozi miezi 6, ushauri na saha, apate EBC. Maana hao ndio wakirudi wanakutana na waumini. Nyimbo, jichanganye na watu. Nyingine pia ni michezo ya mazoezi. Kwa mfano, sijui kama utaona vibaya basi. Kama nyumbani kwako una watoto wakubwa, mnaweza mkacheza ule mchezo wa kuruka kamba. Watoto wanarusha na wewe unaruka, unaruka, unaruka. Kwanza unaongeza blood flow, mtiririko wa damu kwenye ubongo, lakini pia wakati ule unasahau. Mpira, kama unaweza kucheza zile basketball pale nyumbani, tengeneza karuba kako pale, mnacheza, inaendelea kutoa hiyo hali. Wale ambao wanapenda labda table tennis, Dodoma ndio bado natafuta klabu sijaiona, lakini kama nikiona na mimi nitajiunga, natafuta sana. Table tennis ni nzuri kwa ajili ya kuondoa vitu kama hivyo. Tembea, ona watu, inasaidia sana. Usikae ndani peke yako ukiwa umetoka kufiwa, itakuongezea matatizo. Hatushauri matumizi ya dawa. Endapo tumefika stage mbaya kabisa, ndipo daktari wako anaweza kashauri dawa. Lakini kama unakosa sana usingizi kwa ajili ya zile kumbukumbu, fanya mazoezi asubuhi na jioni ili kuuchosha mwili ulale. Pendelea kutumia bilinganya.
Hii bilinganya ambayo tunakula hii kabisa hii. Tengeneza ile mboga vizuri, ichemshe, chukua mafuta ya olive, wakati bilinganya imeiva kabisa ndipo uweke ile olive, inakuwa ya mwisho ili iwe mbichi mbichi. Kula, itakusaidia kulala kwa haraka. Epuka vitu kama simu masaa mawili kabla ya kulala. Epuka television masaa mawili kabla ya kulala, itakuletea usingizi haraka. Lakini hiyo unaosema kama kucheka, kama kuna kitu kinakuchekesha na hakivunji amri ya Mungu, cheka, ni tiba. Hata wengine wameanza kucheka, nilivyosema tucheka na wanaanza kucheka. Alikuwa ni nani huyo hapa?
Kristo. Samani, mchungaji amezungumzia kuhusu mbegu za maboga na korosho. Kuna semina moja nilihudhuriaga, walishatuambia mbegu za maboga zinatibu tezi dume kwa wanaume. Samahani. Na hii ya korosho.
Ndio wale wale. Ngoja nimuelezee vizuri huyu ndugu yangu hapa. Hapa hatuongelei, yani natanguliza maneno disclaimer wanasema. Siongelei hapa kama daktari. Kwa hiyo usichukulie kama ushauri wa daktari. Watafiti wanasema hivi, kuna uhusiano mkubwa kati ya kuvimba tezi dume na upungufu wa zinki. Kwa hiyo katika uhusiano huo ndipo wakajaribu kuchukua panya ambaye alikuwa amevimba tezi dume, wakampa zinki kwa wingi, wakaona tezi dume linaanza kushrinki, kupotea. Ikawapelekea kufanya utafiti kwa binadamu. Wakagundua binadamu waliotumia vitu vyenye zinki kwa wingi, ambayo mojawapo ni hiyo, tezi dume ilishrinki. Kama unakumbuka hapa nikasema hivi, ikiwa una miaka 40 na kuendelea, usikose hivi vitu. Nikiwa na maana kwamba kuzuia inakuwa rahisi zaidi kuliko kuanza kutibu wakati imevimba. Kwa kabla hujapata, tumia hivi vyakula kwa bidii kabisa ili kudhibiti lisivimbe. Lakini ndugu zangu wanaume wote miaka 40 kwenda mbele, ninakushauri acha hizi habari za madaktari uchwara tunasema wa barabarani. Ni vizuri kujizoeza kwenda kupima tezi dume mara kwa mara, ili wakishtuka kwamba limeanza tu wakupe tiba haraka ili kulirudisha. Wako watu waliowahi na walipona kabisa kabisa. Inawezekana. Nafikiri nimekujibu. Korosho ina zinki ya kutosha kabisa. Kuna mtu mmoja nilihitaji niposti video yake, lakini nafikiri nilizidiwa na mambo kidogo. Nchini Marekani, nadhani ni balozi wetu au kati ya wasaidizi wake, walikuwa wanazindua kampuni moja ya Kimarekani ambayo inachukua korosho Tanzania. Shtuka kwamba korosho nzuri inatoka hapa. Kwa muda mrefu Wahindi walikuwa wanapaki korosho za kwetu, wanazipeleka kwao, wanapiga lebo ya kwao. Kwa unainunua ukiwa Uingereza, imeandikwa imetoka India, lakini kumbe ni za hapa. Ndio maana mimi kwa upande wangu nikishafika kwenye masuala ya kilimo, ule mkakati sijui ulianza mwaka gani, mtanisaidia hapa, wa kuhamasisha ulimaji wa korosho mpaka huku Singida, sijui mwaka gani ulianza. Ile kitu ni idea nzuri kwa hili taifa. Yaani natamani tungeanza tena, maana soko lake hatutaliweza kama tukiwa serious. Tuwe serious kabisa, ni kitu kizuri sana. Asante. Bonus ya mwisho ni huyu, huyu nafikiri. Yule mwingine atanisamehe, natamani kuondoka ili nikahudumie hao watu wengine, nikajiandae. Jamani, ukiona nimesimama nimeongea hapa masaa, ujue hilo somo lilichukua wakati mwingine hata masaa haya 3 mpaka 4 kuandaliwa. Kwa hiyo ikabidi nikawaandalie na hao wengine. Karibu dada yangu.
Asante Pastor. Mimi nitaka kuuliza swali hasa kwa sisi wamama ambao kwa sasa hivi tuna changamoto ya kujifungua kwa siza. Tumekuwa na changamoto kubwa sana juu ya swala la usahaulifu. Yaani hivyo vitu vyote ulivyoviongea, kusahau, unaenda huku, yani hivyo vingi tunakutana navyo. Kwa hiyo je, yani hali ikizidi tuone wataalamu au tuzidi kutumia vyakula? Asante.
Asante. Katikati ya somo hapa hizi wiki nilitoa kisa. Nakumbuka cha mama ambaye alifanyia operation zamani na kati ya madhara yake ikawa ni kupoteza kumbukumbu.
Kwa hiyo inatokea wakati mwingine. Hapa siongei kama mtaalamu wa kina mama au operation. Hapa naongea tu kama mtaalamu wa masuala ya kupoteza kumbukumbu hizo akili, dementia na Alzheimer, ambao ni sehemu ya taaluma yangu kwa kiasi kikubwa. Iko hivi, mojawapo ya visababishi vya Alzheimer dementia ni dawa tunazotumia. Mfano, baba yangu mimi mzazi alipata high blood pressure, akatumia dawa za pressure, akaanza kupoteza kumbukumbu. Baada ya kuchukua zile dawa na kuanza kuzisoma tafiti zake, nikagundua moja ya madhara ni dementia ya hizo dawa. Nikamtoa katika zile dawa completely kabisa. Sasa usije uka risk. Maana mwingine akisikia nikiongea hivi anaenda kuiga, lakini utumie mtaalamu akusaidie. Kuna bwana mmoja ambaye ni kati ya mahiro wangu katika masuala ya tafiti za kisayansi, anaitwa Dr. Sam Robbins. Ana asili ya Italia, lakini kwa sasa hivi anaishi nchini Marekani. Yeye ni mtaalamu wa hormone. Madaktari wanajua hiyo, wanahitaji, sijui jina lake limenitoka kidogo. Amespecialize humo kwenye masuala ya hormone. Sasa Dr. Sam Robbins akawa amegundua magonjwa yafuatayo kwamba ni homono. High blood pressure kwake anaita ni homono. Ukija kwenye sukari ni homono. Mengi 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 mengi, na yale mengine ambayo yanasababisha siku hizi watu wanatumia kale kadawa kabaya ambao kanaua wanaume guest, kale ni homono yote. Sasa alichofanya, alichompendea huyu bwana ni hiki. Haongei tu ubaya wa kitu, anakuletea na solution. Kwa hiyo amezalisha product yake inaitwa Blood Pressure Optimizer. Na anakuambia kila kitu alichochanganya na kwa nini na kinafanya kazi gani. Nikamchukulia baba yangu. Ni ghali kidogo, lakini nikaona bora niingie gharama kuliko kumpoteza. Nikampa zile. Baba ametumia chupa ya kwanza, sasa hivi yuko kwenye chupa ya pili, lakini pressure iko normal. Tunapambana sasa hivi, tuna madhara yale ya zamani. Kwa sababu kuna saa unakuta mnaongea mnakubaliana kitu, kesho anakuambia story ile ile tena, anakuambia habari ambayo alishakwambia jana. Sasa mama alikuwa na panic kidogo, akamwambia no, ni madhara yale, lakini taratibu. Kuna nyingine ambayo ninasaidia pia, nikutana na watu ambao wana hiyo changamoto ya kupoteza kumbukumbu, nina hiyo supplement, ila kwa baba sijampa kwa sababu nataka nijiridhishe pressure imekaa vizuri kabisa. Hiyo imechanganywa jani moja linaitwa ginkgo biloba, wanafahamu, na vitu kadhaa vimechanganywa hapo, inasaidia. Lakini shida ya ile ni kwamba kwa baadhi ya watu inaongeza pressure. Kwa hiyo ndio maana ili mtu kuitumia awe makini kabisa. Sasa kwa nyie akina mama ambao unakumbwa na hali kama hiyo, ni vizuri kumuona mtaalamu ili aweze kukushauri ya kwamba sasa fanya hivi. Lakini unaweza kutumia mbinu kama hizi ambazo nimesema, jizoeze kufanya mazoezi, kula vyakula ambavyo vinatoa sumu mwilini kama hizo tumetaja habari ya hiyo turmeric itakusaidia sana, na pendelea mboga za majani, vitu kama hivi vitakusaidia sana. Lakini pia matunda. Hapa katika list ambayo nimetaja kitu ambacho sikusema ni vitamin C. Vitamin C ni nzuri sana kwa ajili ya ubongo. Na sijui labda kuna mtu anaweza akanikosoa katika hili. Nimejaribu kuangalia kiwango cha vitamin C kwa matunda mbalimbali. Mpaka sasa hivi naona pera kama linaongoza. Mpaka sasa hivi naona pera liko juu bado. Kwa hiyo msimu wa mapera ukifika, kula mapera kwa bidii. Ninaamini unaweza kutatua tatizo hilo kabisa. Ninaamini. Lakini ujue nini chakula. Wote ambao mmeshanizoea kwenye mitandao na hata hapa ninavyoongea, nimesema sana sukari. Jamani, ondoa hicho kitu kwenye meza yako kabisa. Mimi natumia mbadala wa sukari, natumia kitu kinaitwa stevia. Stevia naitumia kwa kiasi. Ala, kuna kitu kinaitwa monk fruit. Sasa kwa wale ambao wako kwenye mataifa mengine kule ni rahisi kupata kwenye Amazon. Unaweza kuagiza Amazon ukapata, ni nzuri pia, unatumia hiyo. Lakini kwa hapa ambacho kinapatikana kwa urahisi kabisa ni mdalasini mtamu. Sijasema mdalasini, nimesema mdalasini mtamu. Kuna mdalasini mtamu ambao kijiko kimoja tu kikoroga hivi utafikiri umeweka sukari, mtamu kabisa, unatoka Indonesia. Ni mzuri, ila masharti yake usiutumie mdalasini huu endapo unatumia dawa za kushusha sukari, kwa sababu wenyewe unashusha. Kwa hiyo ukichanganya na dawa Utasikia tu kausingizi kanakuja, unaenda unajifunika hapo ndio. Lakini kama hutumii hizo dawa ni vizuri, kwa sababu pia una regulate sukari yako inakuwa ni vizuri. Kuna mtu anadhani huenda unakereketwa sana, mchungaji, mbona husemi asali? Nitaisema mkiwa mmesimama. Tusimame. Asali ni nzuri kwa sababu ina vitamins na madini mengi mengi sana. Mojawapo, asali inasaidia pia masuala ya allergy kwa sababu ya ile pollen. Ila ukapata ile bee pollen, kama bee pollen yenyewe ni the best, ni nzuri sana. Kuna jina wanaita wagogo. Oh, inakuwa na rangi ya manjano manjano kidogo pale, ile unga unga ule ni mzuri. Kwa hiyo asali ina vitamini nyingi sana inasaidia. Lakini asali ina aina ya sukari ya fructose ambayo ikiingia kwenye mwili wako itatibua kisukari kama sukari nyingine yoyote. Kwa kama unatumia asali huoni kama inakuletea shida, tumia kwa kiwango kidogo sana. Hata mimi natumia asali kama dawa, situmii kama chakula. Lakini usije ukajidanganya ukasema nimeacha sukari natumia asali. Kama una kipimo, wewe kunywa sukari, jipime, andika. Katumia asali, jipime, andika. Utaona inapandisha sukari kama kawaida. Ila tofauti yake ni kwamba ina madini mengi na pia ni dawa hata ya vidonda koo. Kwa hiyo itumie kama dawa, lakini sio mbadala wa sukari. Unaweza ukasema mbona Yohana Mbatizaji alikuwa anatumia asali na nzige? Kwanza, neno nzige ni neno ambalo lina mtafaruku mkubwa katika taaluma ya theolojia, kwa sababu lina maana ya nzige yule anayeruka, lakini pia lina maana ya nzige mti ambao ulikuwa unatumika kama chakula na tiba. Ukija kwenye asali anayotumia Yohana, mwenzako alikuwa anaishi porini, wewe unaishi mjini, unapanda daladala. Yeye alikuwa anatembea maili na maili kwa mguu. Kwa hiyo ile sukari yote inachomwa, inafanya nini? Inaisha. Wewe ukienda Vyeyula daladala, alafu unajidai naishi kama Yohana Mbatizaji. Tutakuzika kabla ya muhula wako. Chunga sana. Mungu awabariki. Lile box letu la maombi, wale ambao wameandika ile mipango yao na mambo yalete. Kama hujaandika utayataja kichwani wakati wa maombi. Naomba ile box la maombi lije. Kama halipo tuingie kwenye maombi haraka sana, maana nimepitiliza, nimewapa na muda wa bonus wa wenzenu kabisa. Kama umeandika ile maombi yako unaweza ukayaleta. Naomba mtu ambaye anasema mimi nina karatasi yangu ya kuleta hapo mbele anyoshe mkono, ili kama hakuna tuingie kwenye maombi ya direct. Haya, kama mnazo zileteni hapo sasa hivi. Na wazee wa kanisa mtaniruhusu nikimaliza hapa nisisubiri hata kuagwa, niondoke haraka sana, maana hapa ni nyumbani, ni kanisa langu. Asante sana. Weka tu kwenye box la maombi hapo, na wazee wangu wa kanisa watakuja hapa mbele na hayo mabox. Naomba tuimbe namba 16, wimbo wa kutuandaa kuingia kwenye maombi. Dr. Rafiki, kama unaweza kutusaidia kuimbisha 6, nyimbo za Kristo. Namba 16, Bwana ninakuhitaji.
Bwana
Ninakuhitaji, ni mpofu Lingine lije hapa. Wakati huo ni vizuri pia tukatumia fursa hii kutambua baadhi ya watu ambao wanaweza wakatusaidia katika masuala ya afya ya akili. Tunao humu kanisani, lakini huenda hatutambui. Sijui kama Dr. Rehema yuko hapa. Nilimuona jana, sijajua kama na leo amekuja. Huyo hapa. Nyosha tu, sogea kidogo ili watu wakuone, maana wengine waenda kufahamu. Kama tuna mtaalamu mwingine wa masuala ya akili, anaweza akanyosha mkono tuweze kumtambua. Naomba uje pia na wewe, njoo. Kama kuna mwingine pia, nyosha tu mkono uje tuwatambue wote. Hawa ni wataalamu ambao ni vizuri kuwatambua, watakuwa ni msaada mkubwa. Kama dokta huyu tumefanya kazi pamoja sana, mara nyingi nimemtumia watu wengi sana. Ni vizuri tukawafahamu hawa wakatusaidia. Kama kuna mwingine huko aweze kuja. Na uzuri wote ni akina mama. Mama Komingo ni mstaafu huyu katika masuala ya ushauri na saha. Mtu akiwa na changamoto zake, hawa ni taaluma yao. Kwa hiyo atajua hiki ni cha dawa au hiki ni cha maombi. Atakusaidia sana. Dr. Rehema yeye yuko hapo Mirembe, amesaidia watu wengi pia sana. Nimeona sura mpya tena hii hapa. Nani? Grace naye yuko Mirembe pia. Hawa wako Mirembe wote. Mirembe sio sehemu ya kukimbia. Mnaitafsiri vibaya. Ni sehemu ya kwenda. Hawa watakusaidia kutambua viashiria mapema. Utafurahia umefungwa kamba barabarani ndio vizuri. Hapana, kuna vitu wakivigundua wanaanza kuambia sasa hivi fanya hivi, fanya hivi, itakuwa ni vizuri sana. Nimefurahi kwamba wako kanisani kwetu, na kuna wakati nadhani pia itabidi kupitia media zetu hizi watengeneze vipindi vya kuwashauri watu angalau kujua nini cha kufanya na viashiria hatari ili kuweza kusaidia jamii. Mzee Kuboja, una hazina? Nao pia waweze kuja hapa mbele pia kwa haraka haraka tuweze kuwatambua. Watakusaidia. Na maana kwamba hawa watumiwe kanisani kwa ajili ya kufundisha. Dada yangu yuko hapa, ni mtaalamu huyo hapa, atasaidia sana sana. Hivi wewe na wewe njoo tu, utatuambia kwako hapa hapa. Nataka niwatambue wote ili waweze kutumika hapa. Watoto si tulikuwa nao wawili au nilifikiri kama kuna mwingine. Ni wewe peke yako? Oh. Haya, mdogo wangu hapa naye anasoma, nafikiri umeshamaliza hii au ilikuwa ni nyingine? Niambie ile ya kwako. MPH. Yes. Huyu ni muuguzi bingwa wa kina mama, ameshamaliza shule yake hapo. Kwa hiyo watumieni hawa, watasaidia sana kina mama pia. Daktari mwingine tuliye naye kwa ujumla tuwatambue. Nina sababu ya kuwaita hapa mbele kwa sababu hiki nilichokuwa nakisema mnahusika sana. Madaktari, njoni tu. So naona bwana, wewe mzee Kuboja, mbona mna watu hivi mpaka mpiga piano? Wako hapa. Kwa hiyo kumbe tukiamua kufanya kambi fulani ya masuala haya, timu inatosha. Tunaenda kupiga kambi mahali. Tulifikirie hilo. Twende mahali fulani kwa ajili ya kuokoa roho za watu. Hawa watu watumike. Vipindi vya mchana hivi tuwape, wafundishe hawa. Kuna vitu vingi sana watatusaidia hawa. Nashukuru kwamba wazee wamewaona, na hii ni hazina kubwa kwa kanisa. Napokwenda kuomba sasa ile ahadi ambayo niliwaambieni kwamba tutaitumia leo, hasa habari ya Mungu kutanguliza majeshi kwa ajili yetu. Ila msisahau kile nilichowaambieni cha kwanza. Ukitaka Bwana afanye hivi, usimchanganye na miungu mingine. Ikiwa umeamua kumtumikia Mungu, chagua hivi leo utakayemtumikia. Kama umeamua kwenda kwa mambo ya wachawi, nenda mpaka Sumbawanga.
Yaani jikite huko kabisa, wakuzungushe usiku ukiwa hujavaa nguo, nenda kafanya hizo shughuli kabisa. Lakini kama umeamua kumtumikia Bwana, usimchanganye Mungu na miungu mingine. Hiki ninachokwenda kusoma hapa na kisoma kwenye kitabu cha Kutoka, Bwana akupatie hivi na kuzidi, endapo umeamua kumtumikia Bwana Mungu peke yake. Lakini niwakumbushe nilichokisema wakati wa ibada. Ndugu zangu, nakiongea kutoka moyoni. Mungu angeliweza kuumulika moyo wangu akawaonyesha, angewaambia huyu anachokiongea kinatoka uvunguni mwa moyo wake. Msisahau kusaidia maskini, msisahau kusaidia yatima, msisahau kusaidia wajane, msisahau kusaidia wazee na wenye shida mbalimbali. Usiache, lakini usijifiche kwa mtu mwenye damu moja na wewe. Usijifiche. Kutoka sura 23 fungu la 24 hadi 33, naisoma kwa ajili yako na mimi. Usisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa, na nguzo zao utazivunja vipande vipande. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, asema Bwana, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikilia, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. Nami nitapeleka mavu au manyigu mbele yao, watakaomfukuza Mhivi na Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako. Sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja. Zingatia hiyo. Usije ukaona mambo hayajabadilika haraka ukasema Mungu ameniacha. Anasema sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja, nchi isiwe ukiwa na wanyama wa bara wakaongezeka kukusumbua. Maana yake Mungu akikuondolea matatizo yote mara moja, vup, pataota kiburi. Kwa hiyo anaenda hatua kwa hatua. Anasema hivi, nitawafukuza kidogo hata utakapoongezeka wewe na kuirithi hiyo nchi. 31. Nami nitakuwekea mpaka wako tangu bahari ya Shamu. Nakumbuka ombi la Yabes. Bwana anaisambaza mipaka yako, bahari ya Shamu hata bahari ya Wafilisti, tena tangu jangwani hata huo mto, kwa kuwa nitawatia wenyeji wa nchi mkononi mwako, nawe utafukuza mbele yako. Fungu la 32, zingatie sana mtoto wa Mungu unayenisikiliza. Usifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao. Never. Mtu akikudanganya anakwambia huyu mganga hapigi ramli, njoo tu atakusaidia. Usifanye maagano nao na miungu yao. Simama na Mungu aliyekuumba peke yake, anastahili kuabudiwa. Fumba macho. Baba, watoto wako ukawabariki kwa nguvu yako. Baba, ukawatimizie tulioyasoma hapa. Wakati wazee wa kanisa wako mbele ya masanduku hayo na kuweka mikono juu ya masanduku hayo, ni kama Musa alivyokuwa amenyanyua mikono ili watoto wako washinde. Nami nawatangazia ushindi wote walioko hapa na wale wanaotazama kwa mbali kwa njia ya television, ukawape ushindi. Sijui wana vita gani mbele yao. Inawezekana ni vita ya ndoa, tumeinua mikono juu, ukawape ushindi katika vita ya ndoa. Inawezekana ni vita ya kiuchumi, ukawape ushindi. Ni changamoto kazini, ukawape ushindi. Kuna dhambi au urahibu umewashinda, wape ushindi. Naomba Baba, kwa maombi haya ya watoto wako, hivi na kuzidi sawasawa na ahadi yako, na kila atakayefanikiwa kiuchumi kwa namna yoyote, mkumbushe ule mwangwi wa maneno niliyotamka kwao, wasiwasahau maskini, wasiwasahau yatima, Wasiwasahau wajane, wasiwasahau ndugu wa damu moja nao, wasisahau kazi yako. Baba, tunatamani makanisa yajengwe, tuwe na makanisa mazuri, kazi isonge mbele, lakini wabariki watoto wako. Aliyefika hapa akiwa mgonjwa aondoke akiwa amepona. Ninakutukuza maana unatenda zaidi ya vile tuombavyo. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana.